Na unajua kulima. Eh?
Na wewe mwezi hata.
Ayo, ungekuwa mwanaume kulima unalima. Lakini wewe ungekuwa babako, eh? Hii saa hii ungekuwa hii vumbi, ati hii sijui nini.
Si ndio basi sasa tunaweza kupika sana.
Ungekuwa eh? Eh, avyo jaji. Eh, lakini sasa wewe nikuulize, ile kashamba unaona tukiuza hako kashamba, eh? Nikiuza hako kashamba, hii mambo ya kulima utasahau.
Hizi mahindi zangu ni kama zinaibwa na watu usiku.
Kulima utakuwa unaiona kwa news. Kulima utakuwa unaiona kwa news. Kulima tu itakuwa inaendelea, ni mimi nitakuonesha ni gani.
Kwa sababu kama ukiangalia pale ni kama hakuna pale.
Ndio, lazima hapo kakue Mrs. Mwiti.
Alafu sasa mimi ndio nitakuwa nakanyaga hadi mabuti nakuja
Eh, wewe ndio unakanyanga na wanapimanga ngapi?
10 hivi na 10 hivi.
Ai, lakini sasa hivi hata tutakuwa tunapitia na kigari, tunaangalia, tunateremsha hivi kioo, tunaangalia, tunaona wanalima, hapo tunatoka.
Eh?
Eh, unaona kangozi kako bana. Hii jua si ya ngozi yako. Hii si ya ngozi yako, hii jua haitaki ngozi.
Hata sikia adabu.
Eh!
Ah, auntie, nini?
Hata hamuna adabu.
Ah,
Hamuna adabu. Kwa shamba yangu ndio mmekuja kukariria. Wewe kwanza unaitwa nani wewe?
tunalima.
Unaitwa nani?
Mweti.
Unaitwa Mweti. Kwani ni wapi? Nishai kuona.
Hapana.
Unanijua?
Hapana.
Unanijua wewe?
Hapana.
Na wewe ungemwambia huku sio ni kwa anti yako.
Si alikuwa
Ulimwambia hivyo?
Ni yeye
ananikeep company nikilima.
Anakukeep company na nikusimama umesimama hadi unajieka tanago.
tulikuwa tuna
Unajieka tanago hivi na jembe.
Tulikuwa commercial break.
Commercial break kwa shamba ya nani? Na mnaongelea mahindi zangu zisikie tabia zenye mnaongelea. Hata mwezi respect shamba yangu. Hamwezi respect.
anti
Hapa ndio pa kutafutania na bwana.
anti hatuna ubaya.
Gatwiri. Yeah?
Anti hatuna ubaya.
Ulikuja huku kunipatia sasa blood pressure. Sasa hadi mumesema mtatoa kwa compounds mkuje mkatiane kwa shamba.
Sasa auntie, ulikuwa makosa.
Anti na yeye ilikuwa break. Ilikuwa
Break gani? Wewe kwanza usiniongeleshe kwa sababu hata sikujui. Sikujui na hata sijui mama yako ni nani.
Na wewe auntie, si jana nililima na hata leo unaona nime
Usiniongeleshe wewe kijana. Mambo hata si kulima, mambo ni ati. Munaongelea mambo gani hizo kwa shamba yangu? Ukiwa umejiweka atenego hivi. Na kukiwa na jadi utaniambia anti wewe hata unaga akili hauge expose ushamba. Sasa sitaenda nini? Sitaenda kusikia ni nini tunaambiwa kwa area na shifo. Kwa sababu ninaogopa msichana wangu ataanza kuleta wavulana huku.
anti yake pole.
Nimekwambia kijana usiniongeleshe. When I am socks, you do not socks. Because I even don't know you.
anaitwa Mwiti.
Sitaki kumjua, it's not my business.
Tumwambie tunapendana.
It's not my business. I don't need to know.
Ah, wewe simwambie tunapendana.
Na baba uache kushida hapo, mnajua mapesa ni nini? Unajua mapesa ni nini?
Anti tunapendana.
Anti, wewe ni eti uko mbita sababu unanga bwana yako alikuacha akaoa msichana mwingine.
So unadhani niko bita?
Mimi na Mwiti tunapendana.
Na unaniambia hivyo.
Tunapendana.
Na hata huna adabu. Uko kwangu, unalala kwangu, unaoga na maji yangu, sabuni ni yangu, Express ni yangu, chakula ni yangu, shamba ni yangu, na unaniongelesha matope.
Please auntie, auntie, auntie.
Gatwiri. Yeah? Unaniongelesha matope wewe.
Auntie, sorry basi.
Ukajariria matope mimi. Unaniongelesha matope.
We.
Unaniongelesha matope na unaendelea kusimama hapa.
Mimi niende na wewe.
Auntie, sorry basi.
Unaniongelesha matope juu sasa unajisikia
Sorry auntie.
Oi.
tumetoshana kwa sababu kijana alikuwa hapa.
Usinifukuze.
Sasa uniongelesha matope kwa sababu kijana ako hapa. So you feel like you have the wings to fly. You can fly along my head.
Auntie, sorry basi.
Si ndio? So kijana anakupatia unajipiga kifua hivi unasema na goresha anti yangu venye una.
Si ni wewe uliniambia nisikuwe nakataa kusalimika sababu nazeeka nafaa kuolewa.
Sasa kukasalimika ndio uniongelesha vibaya. Unaniongelesha vibaya juu kijana ako hapa.
Si umenipiga na ni wewe uliniambia nikuwe nasalimika.
Sasa mbona unaniongelesha hivyo, unaniambia hata bwana yangu? Sasa unamwaga mtama kwa kuku wengi ndio nini? Wakule yote ishe.
Sorry basi.
Sasa ulikuwa unataka kuniaibisha sina bwana, sina bwana. Halafu because I don't have a husband and then unanioa, unanitafutia.
Sorry. Ah,
Takula kukuhora we ni Meru ndio nitakuweka Ken Silver sikupeleke kwenu. Mimi nishachoka na wewe.
acha nilime.
Nishachoka. Unaona Nyambura na yeye ni hizo ni miba ameniletea huku. Aibu gani? Wewe na wewe unataka kurokota kwa huyu kijana hata sijui kwao ni wapi.
Mimi sitapata mimba.
Eh?
Mimi sitapata mimba.
Hutapata mimba hata Nyambura ungemwambia atapata mimba angesema atapata. Kwani mtu anajua akipata mimba ama anajipata alipata tu? Kwa carelessness, carelessness.
Kwani uko na experience?
Carelessness. Na nimekuambia uache kuniuliza hivyo, ndakwira ngukuhũra ũyũ mũtĩ ũkunangĩkagĩra mwĩrĩ we. We!
Sorry basi.
Niwacha nikwambia na huyo kijana kwao ni wapi?
Anakuanga Kijana, unaona yule Mbaruya alinunua shamba hapo akajenga ile.
Yani kumbe uliendia mtu wa muje mwobaruhia nginya ndũĩ kwao, nginya ndũngĩmenya nyina nĩkĩ ekaga kana ena ithe kana ndarĩ, no we no kũhungura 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 unaendia watu Gatwiri.
Si alisema ananipenda.
Mkosa mtu wa mjengo anakwambia amekupenda, kwani unaenda kwa mtu wa mjengo halafu Gatwiri? Eh? Mumesema raudi hii sinoni, chakula haitafika kwa tumbo.
Huyu si wa mjengo, hii si wa mjengo.
Ni wa nini?
Huyu ako university, babake ndio anakuanga.
Huyo kijana hata ukimwangalia hivyo anakaa kwenda university.
Ni ukweli, babake ndio anakuanga contractor,
Sasa contractor ni kusema nini?
anasimamanga hapo watu wengine wakijenga.
For amani ndio unaita contractor, for amani, for amani, for amani, usio for amani, usio wera gato. Leo usiingie kesho uingie. Huyo ndio unaita contracts. Huyo ndio unaita contracts huyo.
Aliniambia hivyo.
No kahenio, maheni. Nyinyi wasichana mnajua mnadanganya na uongo, unaona? Uongo cleans inakumulika hivi but you can't, you're too bright to see. Kwa sababu unasema kijana amekupenda. Kwani how desperate are you?
Tuende basi nikakuchemshie chai ya auntie ya msore.
Mimi shamba yangu si ya kukuja hapa, shamba yangu sio meet and greet and fall in love.
Sorry basi, sorry basi.
Ni kurespect, uta respect vitu zangu. We na Nyambura I will divorce you. Na wa divorce sasa.